Kwa mfano labda Shamsa awe kwenye penzi zito na mtu kwenye.
Okay. Yani sanaa ina miko. Miko ya sanaa kwa mimi niliojifunza sanaa ninajua miko ya sanaa. Mimi nimejifunza almost zaidi ya miaka 12 kwenye kuigiza. Sikutaka kuonekana, ila nilitaka kwanza nijue kwanza miko ya sanaa. Kwa hiyo mimi mke wangu nilishamwambia miko ya sanaa. Inawezekana alivyokuwa anafanya alipokuwa huko, lakini baada ya kuwa na mimi namwambia miko ya sanaa ni hapa, mwanaume hatakiwi kukushika hapa, hatakiwi kupitiliza hapa. Kwa hiyo hata yeye anapokuwa set anaishi katika yale matakwa yale. Na hata mimi pia ninapokuwa set najaribu kuishi katika matakwa yale, kwa sababu mimi ni mume wa mtu, nimeoa, na yeye ni mke wa mtu, kaolewa na mimi. Yeah.
Shamsa, uliandika kuhusiana na wadada wa mjini na mambo ya kuyazingatia unapokuwa umeolewa. Kwamba wewe unamsikiliza mumeo akisema usitoke, hautoki. Kuna sherehe ambazo hatuja kuona Mlilo alikukataza kwenda?
Sherehe kama ipi?
Kwenye matukio mastaa mnajijua matukio yenu, labda birthday party au nini?
Mimi binafsi kabla hata mume wangu hajanioa, mimi ni mtu ambaye sio mtu wa shughuli, yani mimi sio mtu wa kutoka. Mimi inaweza ikapita hata miaka na miaka sina shule aina yoyote.
Yere, yere.
Kwa hiyo mimi unaweza ukaniona sana kwenye shida, msiba, ni nani, siwezi kukosa. Lakini kwenye harusi usinitegemee, sherehe si nini, usinitegemee sana.
Kwa nini kwenye harusi hutaki kwenda kati majambo yote tunatakiwa tushirikiane?
Sio, yani sioni ni muhimu sana. Muhimu sana mwenzako kafiwa, mwenzako ana shida, kuna kuumwa, kuna nini. Yaani hivyo huwezi kuvipa excuse hata kama una excuse aina gani. Lakini harusi naweza nisienda au nikaenda. Yaani unawaza, sijui sherehe, nienda au nisiende, lakini matatizo mtu hawezi kumwacha kwenye matatizo.
Okay.
Yeah.
Kuna namna wadada wa mjini wamejitenga na wewe kidogo baada ya kuolewa na mumeo, kwamba una wife material fulani, ngoja tukuache tu slay sisi.
No, maisha yangu mimi yalivyokuwa ndo vile vile jinsi nilivyo. Mimi sio mtu wa mjini. Sidhani kama ushakuona katika watu wa mashauzi wa mjini. Mimi ni kogo tu na maisha yangu vivi. Kwa hiyo labda tu nimeongezeka u serious zaidi kwa sababu ni mke wa mtu, kuna baadhi ya vitu vingi nimevipunguza, lakini sijatengana na watu wote. Yaani mimi ni ndo niko hivyo.
Ila kuna baadhi.
Sijatengana na mtu yoyote ambaye, yani wote niliokuwa ninavyoishi nao before nimeolewa ndio hivyo hivyo tunavyoishi. Yaani ile vipi mzima upo upo. Yaani hivyo basi.
Okay.
Yeah.
So niambie Shamsa, ilikuchukua muda gani kukubali Mlilo akuoe? Kwamba nishaingia kwenye ndoa ikanizingua, unioe tena? Hapana. Ilikuchukua muda gani kukubali ombi lake?
Nimekaa na mume wangu almost miaka 2 kama na miezi kadhaa tukiwa boyfriend girlfriend bila mtu yote kujua, na tukasema isiwe kwenye mitandao kokote.
For real.
Kwa hiyo ni muda ambao tulikuwa tunachunguzana, kila mmoja awe sahihi kwa maamuzi atakayoyafanya, sababu wote tulikuwa kuna matatizo tumeyapitia. So kikweli ilivyofika muda kwamba anataka kunioa, nilijua tu lazima ataniambia anataka kunioa, kwa sababu nilimpa sababu zote za mimi kuwa mke wake. So ni jambo la heri kwetu and we are very happy.
Yeah, I can see.
Yeah.
I can see.
Yeah.
So same question to Mlilo. Ilikuchukua muda gani kujua kwamba Shamsa nataka nikae naye ndani?
Mara ya kwanza, siku ya kwanza nakutana naye. Siku ya kwanza nakutana naye.
Na mara ya kwanza mlikutana?
Tulikutana seti, akaninyima lift huyu. Unajua siku ya kwanza nakutana seti, huyu mwanamke aliniringia sana, alinivimbia sana. Unajua ana gari afu mimi sina gari. Kwa hiyo alichokifanya kwamba nakumbuka ilikuwa na shoot, ilikuwa ni kipindi cha corona. Watu wote waliingia kwenye gari.
Mlianzia kule kwenye corona?
Nisikilize.
Mbali.
Huyu kipindi tuna shoot, tulikuwa tuna shoot pini. Kilichotokea watu wote waliingia kwenye gari, alafu mimi siti ilibakia moja. Katika hiyo siti moja ilibakia, mimi ndo akanikatalia, akaniambia kwamba mimi gari yangu hapandi mtu mwingine yoyote.
Kwa nini?
Okay, akasema tu kwamba hataki kukaa na mtu, si corona nini.
Kujazana corona.
Okay.
Kiukweli mimi nikagundua mwanamke anayemtaka mimi ni huyu sasa. Mimi napenda mwanamke ambaye ananivimbia. Nikaona okay, nikamwambia basi mimi wa Kigoma nitakuonyesha. Leo hii ana mtoto hapa, si mnaona eh? Naheshimisha mtaa.
Ulikuwa unataka umuonyeshe kwamba wewe si kitu, unanidharau bure tu, ila mimi nataka nikuonyeshe.
Of course. Yes, kwa sababu unajua wanawake wazuri kama huyo wanaringa. Si unaelewa vizuri? Alafu wakikutana na wanaume kama sisi tunajua nini anachotaka. Nilimkuta na stress zake za mahusiano na mimi nilikuwa na stress zangu za mahusiano, lakini nilijua kuplay part yangu nini ambacho anachokitaka. Kwa zile kiburi na jeuri ambazo alizokuwa ananiletea mimi kwangu ndo zilikuwa zinanipa chachu ya kufanya kwamba nimuonyeshe mimi ni mwanaume wa namna gani. Si unaelewa vizuri? Eh.
So naweza nikasema ilianza kama kutaka kujibu mashambulizi, ile ikaja kuwa kweli na wewe ukafall.
Hapana, mimi nilijenga urafiki kwanza. Shamsa amekuwa rafiki yangu almost zaidi ya Sijui niseme mwaka hivi, tulikuwa washikaji, tunashare matatizo.
Mwaka hivi. Washikaji.
Yaani mimi na matatizo yangu na matatizo yake. Kwa hivyo na hatujawahi kutongozana ile kwamba ni, lakini yani ilitokea tu kwamba pap tukawa na mahusiano.
It's just happened. Hatujawahi.
Ila tulikutana kwenye mazingira ambayo ni magumu sana.
Check it.
Mungu anaona Ramadhani hapa.
Hatujawahi. Hajawahi kuniambia nakutaka, mimi kuniambia namtaka.
Wala mimi serious.
So mlijikuta tu mko chumbani fresh fresh.
Kiss hivyo, yani imetokea tu serious.
Oh. Kumbe hiyo inawezekana pia Shamsa.
Of course, mapenzi yanatokeaga tu.
Inategemea una bondi na mtu.
Watu mnapendana kweli.
Siku ya kwanza tu namuona, mimi nikajua huyu kwa haya alonifanyia huyu atakuwa wangu.
No. Mlilo.
Na lakini pia naweza nikampa sababu. Mume wangu na kila siku nakwambiaga like, na mimi mwenyewe siku ya kwanza nilipomuona kuna vitu vyangu
Mashallah.
ambavyo mimi najua niseme kitu nikikiona kwa huyo mtu basi nitaolewa tena mara ya pili. Lakini nilikuwa nishakata ndoa, yani tamaa ya ndoa kabisa.
So uliviona siku ulomnyima lift?
Siku ya kwanza nilomnyima lift ndo niliona na nikasema anyway acha nipe space. Alafu nilifanya makusudi.
Umeviona alafu ukamkatalia na lift.
Nikafanya makusudi, nikataka niwe na uhakika na kile nilichokiona. Kwa hiyo tukapotezana hapo kama tena mwezi, tukaja tukakutana tena kwenye site. Tukakutana nikaona the same thing. Ah, okay. Acha tuendelee. Na mimi navimba.
Mlilo, baadhi ya watu wanasema Shamsa ana hela kukuzidi, alafu Shamsa asija akafanya big mistake tena akawa anakupa hela wewe ukaja kumliza dada yetu tena
Ah, wapi.
Huyu ana hela kwamba
kukuzidi. Na wewe mwenyewe ulivyosema sijui gari alikuwa nayo kabla yako, nikasema au za kweli.
Sasa yani kitu kikubwa ambacho unatakiwa ukielewe ni kwamba sisi wanaume ndio tumeumbwa kutafuta. Si unaelewa vizuri? Mimi siamini kama mke wangu aishawahi kunipa hela, ila mimi naamini anakula hela zangu mpaka leo na mpaka atapokufa ataendelea kula hela zangu. Kwa sababu mimi ni mwanaume, si mvulana. Mimi ni mwanaume, mimi ni baba. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo yani siwezi eti kusema eti nikae chini ni mwanamke si nini hapa, hata kama ana hela yake, na siamini kwamba ataweza kuwa na hela kunizidi mimi. Uongo. Mimi ni mwanaume, mwanaume siku zote ndio mwenye hela.
Yeah.
Yes, kwa hiyo mimi ndo lazima nimpe hela.
Unaamini kwenye moyo wa kusamehe?
Kwenye moyo wa kusamehe? Of course, kwa sababu maisha ni mafupi sana.
Ukisamehe huwa unasahau.
Of course, ila siwezi kukaa karibu na wewe.
Ukisamehe huwa unasahau.
Nikisamehe wasisahau kwa sababu nikisahau nitakuweka karibu afu utaniumiza tena.
Usahau.
So sisahau, nabakisha kumbukumbu kidogo.
Hata nilikuwa nataka niende kwenye swali kwamba kuna uwezekano siku moja nikawaona kwenye dinner date au lunch au breakfast familia ya Mlilo pamoja na CHIDI Mapenzi.
Nani sijaelewa?
CHIDI Mapenzi mume wake wa zamani.
CHIDI si yani sina tatizo naye, sina ugomvi naye, na ni mtu ambaye nikikutana naye nampa hai, kwa sababu nachoamini sisi wanaume hatuwezi kugombana eti kwa sababu huyu alikuwa na CHIDI Mapenzi eti mimi nimekuwa naye, kwa sababu siku zote mwanamke hana makombo. Si tumeelewana vizuri eh?
Okay.
Yani wakati wa CHIDI ulishapita, sasa hivi ni wakati wa Mlilo. So ukizungumzia CHIDI, CHIDI alishaenda, sasa hivi ni wakati wa Mlilo.
Mlishakutana tayari, mshaoana na CHIDI?
Yeah, of course juzi nimekutana naye juzi na tukapeana hai tukahug kabisa.
Mara kama mwezi.
Ah,
Yeah, of course.
Tukasalimiana, yeah.
that's nice.
Mimi ni real nigga. Yani mimi ni mtu ambaye si, yani yes, mimi ni real nigga.
I like that. Okay.
Yani mimi hata nikikusikia unanisema vibaya. Yani umesikia? Mimi nikikusikia hata unanisema vibaya, mimi nitaendelea kukuchekea kwa sababu ninachoamini maisha ni mafupi sana.
Okay.
Yes,
Natamani okay, malize.
kwa hiyo mimi ninachoamini ni maisha ni mafupi sana.
Okay.
Kwa hiyo hata kama nikikusikia unanisema vibaya kinamna gani, mimi nitaendelea kukuchekea kwa sababu ninachoamini kwamba pumzi tunapewa na Mwenyezi Mungu tu.
So tunaweza kuwaona siku moja mmetoka pamoja na CHIDI Mapenzi kama wanandoa.
Yaani wanandoa kivipi?
Yaani wewe na mke wako pamoja na CHIDI Mapenzi.
Yani kuto
Yaani unajua nikwambie kitu. Sisi ni wa Afrika, utamaduni wetu ni wa Kitanzania. Kuna vitu vinavyotokea by accidental kama hivyo ambavyo tumekutana naye accidental, vile huwezi mkavimbiana, tumesalimiana, mume wangu akamsalimia na mimi nikamsalimia.
of course.
Maisha yanaendelea, sisi ni vijana at the end. CHIDI ni mfanyabiashara, sisi ni wafanyabiashara.
Of course.
Tunaweza tukakutana nchi hii, yeye mwenzetu yupo akatusaidia bwana, 1 2 3 4 5. Lakini so it plan, hey tutoke, no uongo.
Karibu si hapa. Kwanza hizo ni kutengeneza trending naamini, si ndio?
Ni kitu ambacho ni uongo eh.
Yaani kwamba
Yani itokee accidental, it's okay, lakini sio hivyo.
Nyie mmeoana, nyie ningetamani nione kisi fulani zito tu hapa mimi niondoke.
sasa sisi tunakisiana
Not in front of
Ah, si hapa.
sana bana. Sisi tunakisiana sana.
Si hapa. Ah, Mlilo.
mwezi wa
Sisi tunakisi.
Moja fulani.
Ramadhan.
Nyie mmeoana.
Wewe ndio halali yangu bana, njoo nikukisi.
Ah, mashallah, asanteni sana.
Anataka nini? Bana poa poa.
Asante.